Tumefanya ziara kwenye kata 9 za hapa Mbeya mjini na tumeweza kuwafikia watu 1000, zaidi ya 1000, kama 1030 hivi, na nia yetu ni kwamba tunataka kuwafikia wananchi kama takriban 3000 hivi ambao wanatoka kwenye kaya zile ambazo pengine zina uhitaji zaidi ya wengine. Nafahamu hapa Mbeya mjini kwa idadi ya watu tulionao wahitaji ni wengi, ni dhahiri, lakini hatuna uwezo wa kumfikia kila mmoja. Kwa hivyo wale ambao tumekusudia kuwafikia ni takriban 3000 kwenye kata zote 36, na hawa ambao tumekusudia kuwafikia ni wale wenye uhitaji zaidi ya wengine. Na tunawafikia kwa sura gani? Tunawafikia kwa kuwapa zawadi kila mmoja wao, ili katika kipindi hiki cha sikukuu na wao waweze kutabasamu kama watu wengine na wasijisikie wanyonge. Na tunafanya hivi watu wengine wakati mwingine huwa hawatuelewi kwa nini huwa tunatumia vyombo vya habari. Tunafanya hivi kwa ajili ya kuwafahamisha wananchi wengine ambao wanao uwezo wa kumsaidia pengine mtu mmoja, asisite kumsaidia huyo mmoja akisubiri kwamba pengine awe na fedha nyingi sana aweze kuwasaidia wengi. Hapana, ukiweza kumsaidia mtu mmoja ukampa kilo 1 ukampa kilo 2, basi Mwenyezi Mungu anakubariki. Kwa hivyo kwa siku ya leo katika hizi kata 9 ambazo tumezifikia na takriban watu zaidi ya 1000 ambao tumewafikia kwa siku ya leo, tutakuwa tumeshagawa zaidi ya tani 2 za mchele pamoja na mboga ambazo zitawasaidia katika kipindi hiki hawa wenzetu wanaotoka kwenye kaya maskini ama watu ambao wana uhitaji zaidi ya wengine, ili na wao waweze kutabasamu kipindi hiki cha sikukuu. Kwa hiyo nia yetu ni kwa ajili ya kupeleka tabasamu kwa wale ambao hawajiwezi zaidi, ili na wao kipindi hiki wasijione wanyonge zaidi, waweze kufurahi.
Jina ninaitwa Ronica George Rungo. Ninashukuru sana kwa mama kila anachokifanya juu yetu sisi. Yaani ninatoa shukrani kwa niaba ya wote, natoa shukrani. Mungu akubariki sana mama, kwa sababu kibinadamu mama hatukutegemea kwamba tunaweza tukapata kitu kama hiki. Tunashukuru mama kwa sababu umetuheshimu mama. Sisi kibinadamu hapana, lakini Mungu umeona kwamba amekutumia kwamba utufanyie kwa hili mama. Yaani nasema kwamba Mungu akubariki, akuzidishie, akuongezee hata siku mama yetu, maana ni mengi unayoyafanya juu yetu sisi. Ninashukuru sana mama, asante kwa ujumla.
Naitwa Jackson Mbenya Kafwile. Msaada wa leo Mheshimiwa Mbunge, kwa kweli Wanaiganjo tunatoa shukrani za dhati. Ni wachache wenye moyo kama wa kwako. Mimi kama mimi na wazee wangu huu nimekaa nimeona wabunge walio wengi hatujawahi kutendewa haki kama hii, na pale ulipotoa Mungu akuongezee. Asante sana.